Moja kati ya taarifa ambazo zimekuwa na utata sasa hivi bwana ni pamoja na taarifa ya Diamond Platnumz kuachana na Zuchu, ambaye Zuchu mwenyewe binafsi ndiye aliyetangaza hapo majuzi katika Insta story yake. Lakini sasa sakata hili bwana limebeba taswira ama limebeba sura tofauti tofauti mpaka hii leo tunavyoongea bwana, tayari mama yake Diamond Platnumz bwana, mama yake Zuchu hawaongei kutokana tu na ugomvi ama kutokana na sakata la Diamond Platnumz kuachana na Zuchu. Lakini yote kwa yote, kuna taarifa ambayo sasa hivi inaendelea na kusemekana huenda lawama zote akawa anatupiwa mama yake Diamond Platnumz baada ya Zuchu kuachana na Diamond Platnumz. Kwa sababu gani hatujui, lakini vile vile bwana, mama yake Diamond amekuja na kujivua ama amekuja na kujiweka pembeni katika sakata hili kwa sababu anahisi kama anaonewa, yani yeye sio chanzo cha mwanaye kuachana na Zuchu. Huenda Zuchu mwenyewe ndiye ambaye aliyehitaji kuachana na Diamond Platnumz. Sasa niko hapa kukusanua ama kukwambia ni kitu gani ambacho kinaendelea na mama yake Diamond Platnumz amechukua maamuzi gani mpaka muda huu baada ya kuona lawama zote anatupiwa yeye. Lakini sasa kabla sijakusanua ama kukwambia, kama bado haujajiunga na familia hii, basi jiunge kwa kubonyeza neno subscribe, share, comment na like. Vile vile usisahau kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na uwe wa kwanza kupata matukio yetu. Of course tunajua bwana kwamba kwa sasa hivi Diamond Platnumz na Zuchu tayari wako separated, yani kila mmoja yupo upande wake, hawapo tena pamoja baada ya Zuchu kutangaza rasmi ameachana na Diamond Platnumz. Sasa mama yake na Zuchu bwana alikuwa ni mtu wa kulaumiana sana na mama yake Diamond Platnumz, yani tunaweza tukasema mama yake Zuchu alikuwa akimpa sana lawama mama Diamond, huenda yeye ndiye akawa amefanya mambo yote mpaka Diamond alikuwa akimfanyia visa Zuchu. Sasa Zuchu na yeye ameshindwa kuvumilia bwana, amekuja kumtupia lawama mama yake mkwe na kumwambia kwamba kwa yeye ndiye aliyefanya vitu vyote mpaka mwanaye ameachana naye. Lakini mama yake Diamond Platnumz na yeye hajaamua kukaa kimya, amejibu na kumwambia Zuchu, sitaki lawama, kila kitu ambacho kilichotokea wewe mwenyewe ndiye ambaye unahitaji kitokee, kwa sababu usingehitaji basi ungepambania ndoa yako. So sasa hivi tunavyozungumza bwana, tayari mambo yameshakuwa na mkanganyiko katika familia zote mbili, na vile vile ndoa ya Zuchu na Diamond Platnumz inasemekana muda wowote taraka inaweza ikatoka, kwa sababu hapa inasemekana wametengana tu. Sasa niko hapa kukwambia kila kitu ambacho kinachoendelea katika sakata hili, lakini kama bado haujajiunga na familia hii, basi nikukumbushe tu usisahau kubonyeza neno subscribe, share, comment na like. Vile vile usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza na usipitwe na taarifa zetu kila pale ambapo zinapotoka, kwa sababu sisi tuko hapa kukujulisha kila kitu ambacho kinachoendelea katika sekta nzima ya entertainment na sakata lote ambalo linaendelea sasa hivi kuhusiana na Diamond Platnumz na mwenzie Zuchu, vile vile mama yake Diamond Platnumz na mama Zuchu. Kwa hiyo karibu kwa kujiunga na sisi kwa kubonyeza neno subscribe hapo, share, comment na like. Vile vile usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uwe mwanafamilia wetu na uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Have a good day, see you till next time.